Unaona? Unaona kiko wapi sasa? Ndio maana nikakwambia njoo ndani, mimi mtu mzima naelewa hivi vitu. Umeelewa sasa? Ndio maana nilivyomwangalia yule shemeji, nimemwangalia. Tulivyokuwa tunatazamana tu afu ana hofu na mashaka. Ndio maana nikakwambia njoo ndani. Box alipo. Box liko.
Usilie basi mume wangu, unapiga kelele utapata faida. Ah. Nyamaza. Sasa yule kaingiaje ndani bila ruksa yangu? Yaani kwa mtu tu unaingia utawala.
Kajiongeza, kajiongeza.
Na ile bosi kawezaje kulibeba? Yule mtoto wa kike ujue.
Yule tayari.
Itakuwa hapa kaja na polisi au kaja na watu wamebeba ile boksi afu yeye akabaki pale nje kaa bosheni ili kutupeleleza.
Jamani. Oya. Oya we, sikia. Mi mwenyewe downtown kitambo ile ile utaniambia nini? Ile oi oi chapa kidogo papa unakaa. Umekubali kiaina. Umekubali kiaina. Dar es Salaam stand up. Pucha weza. Oya we. Mi mwenyewe kitambo aende kokote hata polisi. Sisi masela ile ile atakamatwa yeye.
Kumbe na akili timamu vile vile huna eh? Yule akienda polisi akikamatwa, baba umetajwa na wewe. Na ukitajwa unafia jela. Kwa sababu hii mwenye lile boksi wewe umjui. Alafu unataka aende polisi.
Sasa tunafanyaje? Tunafanyaje sasa?
Jikaze kwanza mtoto wa kiume.
Najikaza tu machozi yatoka yenyewe.
Ah, jikaze, jikaze.
Nitajikazaje na wewe upo wewe?
Sasa nisikilize. Nisikilize kwa umakini, azime sikio lako. Hapa mguu wako, mguu wangu. We mbele, we nyuma. Hadi kwa sada. Jikaze basi, komaa mtoto wa kiume.
Jikaza machozi yatoka yenyewe.
Unalialia nini? Aya, usilie. Kimya. Ikibidi tumuonge hela ikesi ishe.
Like
Tumuonge hela ikesi ishe. Nyamaza mume wangu huyo.
Wewe nisikilize, cha kufanya sasa hivi inabidi urudi nyumbani. Si unanielewa? Alafu ukakae na mke wako kwanza, aone una ushirikiano naye. Alafu pili, unatakiwa mshawishi mke wako vizuri tu aweze kuifuta ile kesi kule polisi. And then kinachofuata awaeleze mapolisi kwamba ndugu yake amemuona, ili kesi isizidi kuwa kubwa.
Jaja bwana, jaja. Hivi jaja wewe unachukulia rahisi sana eh? Wewe unachukulia simple kile kitu. Hivi kwanza shemeji yako umemuona kwanza alivyovimba? Umemuona alivyofutuka, umemuona kwanza vizuri wewe vizuri au unaongea tu? Yaani hiyo sio kazi nyepesi kama ambavyo unaweza ukafikiri.
Kamondo, Kamondo, hakuna mkate mgumu mbele ya chai bobu.
Hey.
Alafu pia wewe ni mwanaume, hebu tumia ushawishi wako, tumia kidogo busara zako, atakuelewa. Yule ni mkeo babu. Hebu rudi nyumbani ukaongee naye vizuri,
Jaja. Wewe jaja wewe baba wewe. Haya, ngoja mimi niende. Nitakapokuwa nitakupigia simu. Sawa?
sawa?
Mimi nitakujulisha.
Unachukulia simple tatizo ile. Fu, tumia wanaume wako bobu.
mfanya haraka haraka kidogo, muda huu.
Odi. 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 Odi.
Hebu ita kwa nguvu na wewe bwana, hodi kaa uko chumbani. Kama mtu kalala.
Za saizi jamani.
Ah, salama, habari yako dada?
Salama.
Salama.
Ndio.
Wazima.
Wazima.
Huyo mnayemtafuta hayupo.
Ametoka?
Ametoka so muda akatoka kuniambia mamake anaumwa, kwa hiyo ameenda kumwangalia kidogo.
Ah, asante dada. Asante.
Ah, asante.
Kuna tatizo lakini?
Ah, hamna.
Ah, tatizo hamna kabisa, nikuja kumsalimia.
Ni salamu tu, salamu. Ah. Wewe, bwana hata kama hujui kusoma picha umeiona.
Tuondoke.
Twende.
Baba. Ui.
Wewe vipi?
Baba jaja. Mama yangu jaja. Ndugu yangu nimekwisha. Yaani tumekwisha haki ya Mungu nakwambia jaja.
Nini tatizo? Mbona unazunguka sana?
Yaani hivi ninavyoongea na wewe. Yaani natokea tu pale nyumbani kichwa tu pap namkuta mke wangu kasimama na askari. Umeona bwana, askari wameshafika nyumbani. Yaani dakika ninavyokuambia wako nyumbani pale.
Askari.
Umeona bwana?
Ngoja kwanza. Unajua hii ishakuwa jau.
Sawa sawa.
Alafu kwanza hao askari hawajakuona?
Mimi kwenye kuniona hapo na uhakika hajaniona. Haki ya Mungu hajaniona mimi na uhakika kabisa. Shemeji yako jaja.
Sikia sasa.
Sasa kwa nini ananipigia simu mimi sasa?
Ngoja. Punguza pressure. Hiyo simu usipokee. Iache hivyo hivyo mpaka ikate.
Yaani nisipokee?
Acha. Acha mpaka ikate. Alafu sasa inabidi uzime.
Sasa kwa nini sasa jaja?
Inabidi uzime na ukishazima hapo inabidi tujadili kitu.
Ila wewe tembea bwana. Sasa mimi ndo naitakia nichoke sasa. Wewe unachoka vipi sasa? Eh? Mke wangu nisikilize kwanza. Hili jambo sio la kuchoka sasa hivi. Nisikilize kwa umakini sana. Hivi wewe haraka haraka kwenye kichwa chako unafikiria yule pale tulipotoka shoga yako atakuwa kaenda wapi?
Mume wangu, mbona hapo jibu lipo wazi kabisa? Kama alifungua ile boksi akauona ule mwili, yule atakuwa ameenda polisi.
Aya. Yaani hilo swala la polisi mke wangu ndo linazidi kunivuruga kabisa. Yaani linanivuruga mpaka dakika hii. Wewe unafikiria nini kwa haraka haraka?
Hapo hakuna cha kufanya. Cha muhimu tu usubiri polisi waje wakukamate basi. Ila nikushauri kitu kimoja. Kabla ya kukamatwa na polisi, inabidi uandike maelezo ya kutosha ili usiwape watu kazi ya kuzunguka huku kutokea huku, na hiyo kesi itakuwa rahisi na wewe utajiepusha katika hiyo kesi.
Mke wangu mimi kukamatwa sio rahisi kirahisi rahisi hivi mke wangu. Umeelewa sijui eh? Jambo la msingi kwa haraka haraka, wahenga wenyewe wanakwambia hata umeme unakatika lakini haujawahi kufunga kanga kiunoni ukacheza ngoma kama ya mdumangi. Jambo la msingi mimi naona tusirudi nyumbani. Kwa sababu tukirudi nyumbani tunaenda kujitafutia matatizo mengine makubwa. Hapa tutafute kasehemu tutulie tuli. Mimi naamini tutakapotulia sehemu yenye utulivu, Mwenyezi Mungu atatupa tu maarifa. Mimi nadhani tutafanikiwa tu. Tutapata maarifa, Mungu atatupa maarifa.
Mimi hapa nishachanganyikiwa kabisa.
Maana tusirudi nyumbani. Mimi na wasiwasi tukirudi nyumbani tunaenda kutafuta matatizo zaidi. Twende tukakae sehemu tupate tutafakari. Mungu atatupa tu maarifa ya kufanya.
Hata mimi nakusaidia kuandika statement.
Twende mke wangu mpenzi, twende.
Jaja, mambo
Poa vipi?
safi. Nimekuja kuhusu ile swala kule kwa mtaalamu. Nimeenda nimeongea naye, japo ilikuwa ngumu kidogo. Na unajua mwisho ilikuwa saa 6, ila amefanya hivyo kwa ajili ya kuwasaidia tu.
Wewe kakubali?
Nadhani kakubali kuwasaidia.
Hey, jamani.
Do.
Mungu mkubwa huyu.
Aisee.
Kwa hiyo si tunaweza kwenda sasa hivi?
Yaani hamna muda kupotea, ni muda huu mnatakiwa muende.
Hii bahati ya mtende kuota jangwani mwanangu.
Achana na bahati, twende.
Wenzetu hamna kupoteza muda.
Bahati wa nini sasa tuchelewesha huku?
We.